Guys, nimeona watu wana complain and watu wako like, Obinna kazi yake ni kushinda akitaja Dem wa Facebook, na ile wakati alikuwa sijui amuoe akutaka, Alimuondokea and all that. Guys, makasiriko ni ya nini? Makasiriko ni ya nini? Obinna kumtaja haimaanishi that ati maybe anataka sijui wakuwe nothing or what. Kitu mnapaswa kuwa mnajua of all. Kitu mnapaswa kuwa mnajua ni eti Obinna ashaifanya kazi na Dem wa Facebook, na ni lazima kwa kila kitu ama kwa ile win yoyote ama kwa zile milestone amemake kwa hii maisha amcongratulate, lazima am encourage, lazima am advise. Unaona, hata wewe mtoto wako akienda shule asome vizuri, utakuja utamwambia, "Yeah, ulifanya vizuri, endelea kung'ang'ana," and all that. So nyinyi mkiona Obinna akienda kila mahali, tuseme ameenda kwa interview amemention Dem wa Facebook, nyinyi mnaanza kusema anamtamani, Anasikia vibaya juu alishapata mtu wake. Kila mtu alikuwa na life yake. Obinna alikuwa na life yake, Dem wa Facebook alikuwa na life yake, na kila mtu alikuwa pia kwa relationship yake. Watu hawajai kuwa kwa any relationship ati ya kimapenzi ama what. No, walikuwa workmates, walikuwa best friends. Unajua nikisikia watu wakicomplain mimi hushangaa, like mnatakanga ashinda akimention nani? Mimi kama naweza sema Dem wa Facebook was the only, like, alikuwa msichana tu wa kwanza mwenye Obinna at least ashaiwork na yeye na kila kitu ikaenda vizuri. Hmm? Kila kitu ika work out. Hmm? 'Cause kumbuka ile time watu walikuwa na attack Dem wa Facebook, Obinna alisema that like amework na watu wengi sana but hajaipatana na mtu kama Dem wa Facebook, mtu anajituma na mtu ako na respect, unaona? So ni lazima na huwezi shinda ukiongelelea ile kitu, like mtu ongeleleanga ile kitu yenye at least, Ule mtu mwenye at least alishamfanya afeel vizuri kwa hii maisha. Hmm? Kwani wewe ukiona ikifikia to a point that Obinna anabuy Dem wa Facebook gari, ulikuwa unadhani tu alimbuyia tu hivi hivi? Because watu wengi walikuwa wanasema that amembuyia juu wako in love. Na watu walishangaa sana kuja like kurealize baadaye that hata hao watu ile wakati Dem wa Facebook alienda akaulizwa kwa show kama kuna kitu inaendelea kati yao, na akasema that Obinna ako kwa relationship yake na yako kwa yake, watu wakashtuka sana. Kwa sababu walikuwa ndani Obinna amembuyia gari ni kumaanisha that wako na thing, of which haikuwa hivyo. So for Obinna kushinda akimention Dem wa Facebook, kitu ya kwanza ni like unajua akimention hata yeye ana feel vizuri, ni like ni njia moja ya kumencourage at least aendelee na kujituma. Yeah, aendelee na kung'ang'ana kutia bidii. Because yeye ni msichana wa bidii, yeye ni msichana mwenye anapenda kujituma, si mtu mwenye anangoja at least ati mtu atoke na huko akuje kumwambia fanya fanya ama fanya ama amsaidie, no. And although another reason as to why Obinna hushinda akimtajataja, it's like ni support pia anampeanga, 'cause anytime akimention Dem wa Facebook, kila mtu will be like, "And who is this Dem wa Facebook?" Na pia watu watataka kwenda like kumwangalia, tuseme kwa wenye hawamjui, mtu atarudi pale kwenda kucheck out, "Hey, who is this girl?" Na pia watu wataendelea like kumsupport. Yes. So wenye wivu itabidi tu mmezoea, 'cause these two, hawa wawili ni besties forever. Hawa wawili ni walipatana wale marafiki real wenye si wa kufake. And also another thing guys, hawa watu wawili washaifanya kazi pamoja. And that's why all the time utasikia tu Obinna akitajataja Dem wa Facebook, because already anajua ni mtu wa aina gani. Already anajua that huyu msichana anajitumanga. Yes, and that's why mlionanga after ile wakati Obinna aliachilia Dem wa Facebook na Dem wa Facebook akamove out kwa nyumba yake ya kwanza, Obinna alifika pale. Pale alikuwa anaenda kufanya nini? Alikuwa anaenda kumencourage. Amwambie sasa hivi umeanza kuface life, sasa ni lazima ujikaze. Na wale wanasema that oh, anasikia vibaya juu sasa Dem wa Facebook kuna mtu mwingine alikataa kumchukua hiyo time. Hakuna kitu anafeel. Obinna angekuwa ule mtu wa wivu ile wakati Dem wa Facebook, okay, angekuwa ule mtu wa wivu. Hizi deals alikuwa anaungani like anatafutia Dem wa Facebook mpaka Anambargainia mpaka anaambia ule mtu, kama si pesa, wachana na Dem wa Facebook, atafanya hiyo kazi. Angekuwa mtu wa wivu, haingefikia level kama hiyo. Hmm? Na mtu wa kujifanya unamjuanga mapema sana. Hmm? Obinna angekuwa ule mtu wa kupretend, hata Dem wa Facebook mwenyewe angejua yeye ni mtu wa aina gani na angeanza kujidistance. But up to today wako hivi. Hmm? Hata journey yake ya pregnancy Obinna amekuwa pale, akakuja akapata twins, Obinna akafurahia. Hmm? Ndio mjue kuna kitu katikati ya watu wawili yenye watu hawajaijua ni nini. Kuna yani wako na bond ingine very strong yenye sijawahi ona na watu hapa kwa online. Hapa watu kwa mtandao wanakujanga tu, wanakuwa marafiki for one month, the second month unasikia wameanza kuanikana. Hmm? Wameanza kurushiana maneno hapa na pale, but hawa wameishi. Hii ni mwaka ya pili, hii ni mwaka ya pili. Yes, I think hii ni mwaka ya pili inaenda kuisha wakiwa wafanyi kazi pamoja, if I'm not wrong. Sijui ni ya pili ama ni ya kwanza. Yes guys, I'm telling you. Hmm? Kuna marafiki wa kweli, na ukishaangukia rafiki wa kweli maisha yako poa. Na ukitafuta rafiki, tafuta at least rafiki pia yeye, hmm? Ni mtu wa kujituma, kwa sababu ukipatana na mtu lazy atakufanya pia ukuwe lazy. Hmm? Obinna alipata na mtu hard working. Okay, Dem wa Facebook alipata na mtu hard working, hata yeye akazidi kukuwa hard working. Hmm? Tumeona huyu msichana akianza from zero. Sahii ako huku. Hmm? Sahii kila mtu anamuongelelea. Sahii kila mtu anasema anaweza taka kuwa kama mtu fulani. Yeah. Hmm? Hata kama Obinna anasemanga huu, sitakangi mtu aseme mimi nilifanya Dem wa Facebook. Hiyo Obinna anatakanga watu waseme walisaidiana. Yes, walisaidiana, but mi kuna kitu moja nasemanga. Kama si yeye Obinna, kama sio Obinna, Dem wa Facebook angekuwa mahali yako. Na kama si Dem wa Facebook, pia Obinna angefika mahali yako. Wote wawili like wamechangia sana kwa, yani wamechangia, sijui niweke aje. Hmm? But wamechangia, kila mtu amechangia mwingine kugrow. Unaona kitu kama hiyo. Yeah. Hmm? So watu waache kusema Obinna anasikia vibaya. Hakuna vibaya anasikia. Hmm? Yeye ako sawa, yeye analea watoto wake. Eh? Hakuna vibaya anasikia. Na mimi nasemanga watu wenye all the time wanashindana tu kuleta mama wakikaa wakiwa wakitulia tulia kidogo, ndio wamesema Dem wa Facebook juu anasikia aje vibaya, ndio wanasema juu Obinna anasikia vibaya juu Dem wa Facebook juu amefanya nini. Ni haters. Hmm? Lakini kitu nimekuja kugundua ni that hawa watu wawili wako na timu kubwa sana yenye inawapenda. So hata wewe kukuja na ka hate speech kako pale, hmm? Hakuna mtu atakushughulika na wewe. Hakuna mtu atashughulika na wewe. Na hata kama utamanage ama utafaulu, eh? Ukipatikana na hiyo team. Yes, ukipatikana na hiyo team ya Obinna ama Dem wa Facebook ati unataka mmoja wao, my friend, eh? Utakuwa in for it, like utaamini na utapenda. Hmm? Mafans wao ni fire, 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 na ni vizuri pia kuprotect mtu wako. Hmm? Huwezi wachilia mtu unaona mtu ni innocent and then unaallow watu wamwingililie tu for nothing. So guys, let me know what you think. Subscribe, like, share, comment. Tupatane kwa the next video. Bye bye, bye bye, bye.